Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Amen. Naona tumekaa mbali. Tumekaa mbali sana kidogo. Tunaomba tusogee huku mbele. Tumekaa mbali sana, huko ni mbali. Na mimi natamani tuwe karibu, tuambiane vitu sawa sawa. Tuambiane ukweli sawa sawa. Amen.
Amen.
Kwa hiyo sogeeni huku mbele kidogo.
Ndio.
Sogeni tena, sogea tena, sogea tena, sogea tena. Mungu awabariki sana kwa kutii. Jua hili la sasa hivi ni afya kwetu.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni siku nyingine tena ya pili ambayo Mungu ametupa kibali chake na neema ya kuweza kuikaribia madhabahu yake tena siku ya leo, na mkutano wa Injili ambao umeanza jana na tumeendelea tukijifunza neno la Mungu kwenye semina leo, na wale ambao walikuwepo wamepata cha kuwasaidia kwenye maisha yao ya kiroho na ya kimwili, na lengo ni ufalme wa Mungu uenee kote duniani. Amen.
Amen.
Uenee kote duniani ndio lengo kubwa. Watu wamjue Mungu wa pekee, wamjue Mungu wa kweli, wafahamu undani wa Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jana tumesimamia kitabu kile cha Marko Mtakatifu, ile sura ya 5 mstari wa 25 hadi ule mstari wa 34. Lakini tuliangalia sana kwenye mistari miwili mikubwa, mstari wa 27, 28 na 29. Ndio mistari ambayo tuliangalia na tukitazama zaidi. Lakini natamani leo tufungue zaidi, tuende mbele zaidi na tusome zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nitasoma kitabu cha Marko sura ya 5 na nitaanzia mstari wa 25 hadi hapo nitakapokomea. Neno la Mungu linasema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, aliharamia vitu vyote alivyo navyo kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katikati katika mkutano kwa nyuma na kuyagusa mavazi yake, na kugusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemu ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake ya kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyegusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusonga-songa, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno lile. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele vingi vingi. Kina mama, kina baba, miruzi iko wapi? Shangilie Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumeona namna ambavyo huyu mwanamke Aliyetokwa na damu, namna ambavyo aliteseka kwa muda mrefu, alivyoteswa na mateso makubwa ya kutokwa na damu kwa muda mrefu, alivyoteswa na matabibu wengi kwa muda mrefu alipotokwa na damu.
Ndio.
Kile kitendo alichokuwa akipitia, yale maumivu aliyokuwa akipitia, alitafuta msaada mahali na mahali. Lengo la kutafuta msaada ili aweze kupona msiba aliyokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na alijitahidi kutafuta msaada kila mahali. Biblia yangu nayosoma inaniambia alitafuta kwa matabibu wengi, na mikono ya matabibu wengi ilimgusa, ilimhudumia. Ambacho alikuwa akitafuta kwa matabibu ni uponyaji, aweze kupona matatizo ambayo alikuwa akipitia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na tena tukatazama namna ambavyo siku tatu kwa mwanamke akitokwa na damu ni nyingi mno, na mateso anayopata katika hizo siku tatu, na tabu ambazo anapata katika hizo siku tatu.
Ndio.
Jaribu kufikiria na huyu mwanamke namna ambavyo alikuwa anapatwa, alikuwa anakipata mateso kwa kutokwa na damu mwilini mwake miaka 12. Miaka 12 sio miaka midogo.
Ndio.
Katika ugonjwa sio miaka midogo. Hata kama ni kichwa kinakuuma tu, miaka 12 ni mingi mno.
Ndio.
Na mwanamke alikuwa akipata tabu na mateso. Biblia haijatuambia ugonjwa wake ulitokea wapi, lakini kwa yamkini inawezekana alikuwa akiteswa na wachawi au waganga.
Ndio.
Lakini sitaki kuliongelea hilo. Nataka kukiangalia ni namna ambavyo alipata shida na mateso kutokwa na damu kwenye mwili wake. Ilikuwa sio jambo dogo kwake. Na unajuaje ilikuwa sio jambo dogo? Ni namna ambavyo alitafuta msaada kwa madaktari, kwa matabibu wengi. Sasa Biblia haijatuweka wazi matabibu wa aina gani hapa. Biblia imetuambia matabibu wengi. Kwa inawezekana kuna madokta wa kibinadamu, inawezekana kuna madokta wa kimwili, wa kichawi, inawezekana kuna waganga hapo hapo, na wote wamejumlishwa kama matabibu.
Ndio.
Ilikuwa ni wakati mgumu kwake mno. Ilikuwa ni wakati mgumu kwake kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu ilifika mahali lazima alitengwa na watu. Hata kama hakutengwa na watu, lazima yeye mwenyewe alikuwa akiogopa, akawa anajitenga kwa sababu ya tatizo analopitia. Hata ingekuwa ni wewe ulioko hapa unayetokwa na damu muda wowote, usingeweza kukaa mbele za watu, katikati ya watu kama ulivyo leo. Lazima tu ungekuwa unajitenga na watu, ungekuwa unajificha aibu yako, kwa sababu masaa yote damu inakutoka tu, damu inatiririka kama chemchemu ya maji, haikauki, inatiririka kama chemchemu ya maji kwenye mwili wako. Ulishawahi kuona chemchemu ya maji? Wangapi wameshawahi kuona chemchemu ya maji?
Amen.
Chemchemu ya maji huwa haikaukiwi na haijawahi kukaukiwa.
Ndio.
Miaka yote huwa inatoa maji.
Ndio.
Miaka yote, miezi yote 12 huwa inatoa maji, haijawahi kukaukiwa. Na huyu mwanamke ni ndani ya miaka 12.